Ya habari ndugu zangu bwana. Natumaini wote wazima, basi we kama sio mzima, Mungu atakujalia, utakuwa salama kabisa. Bwana, leo nimekuja kujibu hili swali la watu wengi wanaonifuata inbox kuniuliza. Umeona? Kuna watu wengi sana wananifuata inbox kuniuliza kama je, wananiuliza kuwa Bonju, hicho unachokifanya kinakulipa au Facebook huwa wanalipa na wao wanataka waanze kutengeneza content. Umeona? Kusema kweli Facebook bwana, hapo nyuma walikuwa hawalipi. Kulipa wameanza mwaka huu 2000 mwezi wa 8 mwaka 2024 ndo Facebook wameanza kulipa kwa nchini Tanzania. Facebook na Instagram. Facebook na Instagram ndo wameanza kulipa. Sasa hapa hiyo nani, hiyo ni screenshot ya video yangu moja ambazo clip zangu moja kati ya hizo nazozifanya. Hii ni video lakini aina ya reels. Nadhani mnaelewa nikisema aina ya reels. Yaani zile short video zile ndo kama hiyo hapo. Umeona? Sasa ukiangalia vizuri mfano kama hiyo clip hapo. Ukiangalia mbele kabisa huko mwishoni huku kuna kiasi kama cha dola 11.48 ambayo hii ni sawa kama na shilingi 20,000 plus, ni kama 20,000 na kuendelea hivi. Sasa ili ni hapa nimeletea jibu sasa wale ambao walikuwa wananiuliza kwamba analipa, kwamba kama ulikuwa na mpango basi wa kuanza kutengeneza maudhui ya kwa mtandao wa Facebook au content kwa mtandao wa Facebook, basi kuanzia mwaka huu ameanza kulipa, kwa unaweza kaendelea au kaanza kutengeneza hizo content ili na wewe uingie katika huu mfumo wa malipo. Umeona? Lakini kabla hawajakulipa kuna masharti ambayo inabidi uyatimize au inabidi uyafuate, la sivyo huwezi ukalipwa hata siku moja. Umeona? Mfano mdogo tu naweza nikasema mfano mdogo wa masharti ambao wanataka uyatimize ili uweze kulipwa kwa huku Facebook. Kitu cha kwanza inabidi upost original content. Nikisema original content namaanisha video za kwako ulizozitengeneza we mwenyewe. Sio kuchukua mfano, sio mfano unaenda na download video YouTube unakuja unaipost huko, hapana. Au na download video ya mwenzako huko huko Facebook afu unaipost, hapana. Facebook hawezi kukulipa kwa njia hiyo. Hata kama watakulipa basi watakulipa hela ndogo sana. Yaani kwa rate ya hela ndogo sana, kwa sababu unakuwa umepromote nani, unakuwa umetumia content ambazo sio zako. Kwa mwisho wa siku unaweza kujikuta kwamba mwenye content ndo anayelipwa, sio wewe. Alafu pia kitu kingine, hizo content zako zinaweza zikawa claimed na account yako pia kupigwa bani kabisa, kufutwa, kwa sababu unakuwa unatumia content ambazo huna ruhusa. Kwa mtu yule akiclaim content zako zinaweza zikafutwa, na mwisho wa siku pia account yako pia inaweza ikafanya nini, ikafutwa. Umeona? Mambo ndo yanaenda hivyo. Haya, twende tuendelee tena, nawaelezea. Ukiangalia mfano kama hii video ina views 230,934, ina reaction au likes, zile reaction zile ni 2389. Ukija kwenye comment ni comment 1888. Ukija kwenye share ni 28, na maanisha 88, na malipo yake ni hizo dola 11. Watu wengi wanaweza wakadauti kwa nini nani wanalipa hela ndogo sana. Kifupi kiukweli ni hela ndogo sana, huwezi ukafananisha na YouTube. Mfano YouTube hapo au views 200,000 au mfano tuingie kwa YouTube kwenye zile long video form zile, nadhani isingekuwa chini ya dola 50. Ningeweza kufikisha hizo dola 50 kwa YouTube, lakini umeona, lakini huku kidogo kwa Facebook wanalipa kidogo, especially kwa nchi yetu naona kidogo malipo yake yapo chini sana, kwa sababu huku mfano viewers, yani hela ambayo unaweza nikasema unapiga kubwa, mfano viewers milioni 2, viewers milioni 2 unaweza ukalipwa dola kama 317. Umeona eh?
Nakumbuka mimi kuna video moja nilifikishaga viewers wengi sana, ambao ilikuwa ni kama milioni 2 na laki ngapi sio hivi. Nilipata kama dola 317, ambayo sasa ni hela ndogo sana, ambapo hiyo hapo ingekuwa mfano mtandao wa YouTube, pia natumia pia YouTube. Kama kuna mtu haja subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, basi unaweza ukaenda ukanisupport. Ukisearch tu Bonju utaona clip zangu hizi hizi pia wanazi upload kule Facebook, pia na content zingine ndefu ndefu pia wanazi upload kule YouTube. Umeona, kwa unaweza ukaenda pia kule ukasubscribe, uka like, si kushare, si kuangalia. Yani ndio hivyo, ujue sisi ma content creator, sisi kama content creator tunachokihitaji kwako wewe shabiki au mtazamaji wa video zetu. Umeona? Nachukulia mfano sasa kiujumla. Mara nyingi watu hitaji support ya kutumiwa hela, kwambia tunanisupport labda unanitumia hela. Umeona? Hapana. Ma content creator labda wale wa TikTok, content creator wale wa TikTok wale ndio wanahitaji msaada wa namna hiyo. Yaani inabidi umtumie hela ili yeye ndo apate hela. Zile zawadi zile ambazo zile zawadi zile wewe unazinunua kwa hela yako, kama ni Tigo Pesa au M-Pesa, inabidi ulipie ununue zile zawadi ndio mtumie yeye. Kwa hiyo pale ni kama kiufupi unamtumia hela. Umeona? Sasa kwa huku Facebook, kama mimi Facebook au content creator na post content zangu huku Facebook, YouTube, lakini pia TikTok pia wanaposti, Instagram pia wanaposti, X pia wanaposti, namaanisha Twitter. Kwa mimi kikubwa nachokihitaji mara nyingi sio ule mchango wa kusaidiana, si fedha nini. Umeona, mara nyingi sio hivyo. Kwa mimi kama mimi mara nyingi wanahitaji support yako, angalia video yangu. Kama unaona kuna namna yoyote ile unaweza comment, lakini pia kuona kama unaona kuna namna yoyote ile video unaweza ukashare, kwa sababu siwezi nikulazimisha share hiyo video. Hapana, hata Facebook wenyewe hawashauri hicho kitu. Na wakiona unafanya hivyo, akaunti yako pia inablokiwa. Yaani unaweza ukapigwa bani kabisa wakiona unashawishi watu kwa namna moja ama nyingine, kwa lazima waangalie video yako, wa like, wa comment. Huwa hawataki mambo kama hayo, wanataka vitu viende automatically, yani wewe mtu mwenyewe upende. Ndio maana content creating, ndio maana wao wanashauri utengeneze content nzuri ambazo zitatake attention ya audience wako au watazamaji wako. So hapo nadhani hapo tutakuwa tunaelewana. Umeona? Kwa hiyo mimi kama content creator ambaye leo hii nipo mbele yenu, mimi naweza nikaomba support yenu ni pale ukiona video yangu bwana ukaiscroll ukaipita, maana yake ni umeninyima hela. Umeona? Yani mfano ndio umeona video yangu au ukaiscroll ukaona haina maana, da, maana yake pale umeninyima hela. Kiufupi ndio hivyo, maana yake unakuwa umeninyima hela. Kwa ni ombi kwenu, naomba bwana, endapo utaona video yangu popote pale, ni vizuri sana ukafanya nini, ukaiangalia. Kama kuna namna yote ya kucomment unaweza ukacomment, kama kuna namna yote ya kushare unaweza ukashare, kama kuna namna yote ya kufanya nini, fanya kitu chochote, lakini isiwe ni harassment, kwa sababu hii mitandao wao wana detect, wana system ambazo zina detect hata utukane kwa Kiswahili huwa zina convert Kiswahili kwenda kwenye lugha ambayo zenyewe zinaelewa, afu mwisho wa siku zinatafsiri kitu. Kama umeviolate rules unapigwa ban. Umeona? Kwa ni kufuata tu hizo sheria zao. Lakini pia kitu kingine bwana, Facebook kidogo ulipaji wake naweza nikasema ni tofauti pia na mitandao mingine, kwa sababu Facebook hapa kuna njia kama nne ambazo kwa akaunti moja, yani mfano kwa profile moja tu unaweza ukawa unaingiza hela. Mfano njia ya kwanza ndo kama hii kwenye Reels, maana yake wenyewe wanakuwa wanaweka tangazo yao kwenye ututu video twangu, ututu clip twangu, wanakuwa wanaweka matangazo yao chini pale, sehemu ile ya comment na ni pale kwa chini pale anakuwa anajionyesha hayo matangazo. Kwa namna hiyo pia ndo nimelipwa hizo dola 11. Lakini pia kuna namna nyingine. Namna ya pili hii hapa, njia hii ya malipo inaitwa Ads on Reels. Ndio inaitwa Ads on Reels. Ndio hii njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ambayo pia unaweza uka earn money kupitia hizo clip zako au video zako, kuna njia nyingine inaitwa Stars. Star ndo kama ile ya TikTok sasa, lakini hii hapa yenyewe umeona, kama mfano kama kwenye hii profile, kwa mfano kama kwenye hii dashboard yangu, yani kwenye hii account yangu, niseme mfano kama kwenye hii account yangu hii, Ukiona angalia ile clip yangu ile, kuna sehemu pale imechora kama kanyota fulani hivi, ambapo pale sasa pale ni kumchangia creator. Tunasemaga ni creator support, yani unamsupport creator. Kwa mfano kama huku TikTok nimewahi nani, huku Facebook nimewahi pata hizo, nilikuwa nimepata star 80, ambapo kwenye hizo star 80 ilikuwa kama star 10 ilikuwa sasa kama na US dollar 0.99, ni hela ndogo lakini umeona ilikuwa kama ni 0.99 ambayo ilikuwa ni sasa kama na shilingi 720 hivi, ni sawa kama na shilingi 720 ambazo jumla zote zilikuwa kama ni kama shilingi ngapi hivi, ilikuwa si inafika, ilikuwa inafika kama kitu cha 7,000 na point hivi za Kitanzania. Umeona kwa tule tu nani, sikuona penyewe ukibonyeza pale kwenye ile alama ile ya stars kuna vi-emoji sijui vinini pale vialama fulani ambavyo vinakuja pale, ambavyo kila kialama kile kinakuwa na thamani yake ya pesa. Kwa sasa wewe utaamua umsupport creator wako, umeona, au content creator wako wewe kutokana na uchumi wako. Kama una uwezo wa kumsupport shilingi 10,000, na maana utanunua zile star za shilingi 10,000, then unatuma. Ukishatuma zinanifikia kwa njia hiyo ya stars, lakini zikishafika kwangu zile reward ulizotuma wewe zinakuwa converted into US dollar. Kwa mimi huku kwangu zitakuja kusoma kama US dollar. Umeona, hiyo ni njia ya pili. Lakini pia kuna njia ya tatu ambayo inaitwa In-Streams Ads. In-Streams Ads ni njia ya tatu pia huku huku Facebook, ambapo pia unaweza ukaimonetize na ukawa unaingiza hela kupitia hizo video zako. Lakini hii In-Stream Ads yenyewe jinsi ilivyo au jinsi inavyofanya kazi, hii inakuwepo kidogo ni video ambazo sio, yani inakuwa kidogo ni ndefu, ni sio ndefu sana, lakini angalau dakika moja, nikasema angalau kuanzia dakika moja hata kama ni sekunde 30, lakini unaipost in form of video and not in form of reels. Sio, tunaelewana? Usiposti kama reels, unaposti kama video. Kwa wanaotumia content creator ya Facebook hivi vitu wanavielewa. Umeona? Kwa nikiposti kama video, wewe ambaye utakuja kuangalia hiyo video yangu, kama unaonaga labda Facebook huko kuna video imepostiwa labda ina dakika 30, 20, 10, ndio hizo sasa ambazo tunasema ndo video ambazo zinakuwa in form of in-stream ads. Umeona eh? Then ukisha post na zenyewe zinakuwa zina display matangazo vile vile. Kwa wakati huo labda hiyo video ina earn money kwenye reels, lakini pia hivyo hivyo kama ni ndefu unaweza ukaipost katika in form of videos, pia ikawa inaingiza hela kwenye in-stream ads. Kwa umeona ndio inakuwa kama hivyo. Lakini pia kuna njia nyingine ya tatu inaitwa na yenyewe inaitwa stream ads live, live ads kama sikosei, ni live ads streams. Sasa hii video hii hii nani, hii njia hii ni unakuwa live kama vile mnavyoonaga watu wanakuwa live TikTok, Lakini hii yenyewe haina haja ya kuomba gift kama vile wanavyoomba wale wenzetu wa TikTok kwamba nitumie gift, nitumie gift. Hapana, hii yenyewe ukiwa live pale automatically Facebook wanakuwa wana display matangazo kupitia hiyo live yako. Yani mfano si upo live hivi, labda unaongea na watu, mnabadilishana mawazo ya hapa na pale, mnapiga story huko live, au watu nawaelezea kitu fulani kama wewe content creator, umeona. Then Facebook wanakuwa wana prompt, yani kuna matangazo ambayo watakuwa na display kwenye hiyo live yako pale chini. Kwa kupitia yale matangazo ambayo yanakuwa displayed pale kwenye ile live yako, wanakuwa wanakulipa kutokana na viewers au watu waliopo katika hiyo live yako ya video, wanakuwa wanakulipa pale. Hiyo ni njia ya nne, sio ya tatu, sio ya nne, umeona? Ndio njia, nadhani ndio njia ambazo zipo hapa Facebook. Lakini bila kusahau njia moja ni muhimu sana, inaitwa bonus program. Hii bonus program jamani iko hivi. Ndio maana nasema mfano ukiona video yangu sehemu usiache hata kulike au hata kucomment, kwa sababu hii bonus program yenyewe inakuja kama kukuboost. Umeona, unakuja kuboost au kukulipa kutokana na performance ya video zako. Mfano Umeona kama hii video hii ambayo ina views 200,000, sijui reaction la 2,000, hiyo hii hapa ambayo nimeearn dola ngapi? 11. He. Kupitia hii video utalipwa tena kwa njia ya bonus, ambapo bonus yenyewe anakuja kulipa kutokana na performance ya video yako. Ndio maana inaitwa bonus, kutokana na performance ya video zako. Kwa utakuta kama hapa labda kwenye hizo 11 naweza nikapewa tena bonus nikalipwa tena. Kwa hii video moja na kunalipwa mara ngapi? Mara mbili. So umenielewa? Kwa labda hapa ingekuwa labda ni kwenye ile bonus program, unaweza kuta labda hapa ningefikisha hata dola 20 mpaka 25 kutokana na ile nini bonus. Hapo si tunaelewana ndugu zangu? Kwa ile hapa nilikuja kuelezea watu wa nani, watu ambao walikuwa wananifuata inbox kuniuliza kama Facebook wanalipa au hawalipi. Umeona? Mwanzoni kuna watu ambao mwanzoni waliniuliza, niliwajibu kwamba hatulipi Facebook. Na ilikuwa kweli, sio kwamba nilikuwa nadanganya au nawakatisha moyo wasifanye hivyo. Ilikuwa kweli, kulipwa tumeanza mwezi wa 8. Mwezi wa 8 Facebook ndio imeanza kulipa kwa nchini Tanzania. Na hizo taarifa walianza wenzetu wa Nigeria. Wa Nigeria wao walianza kulipwa si ni mwezi wa 5, si ni mwaka jana, si mwaka jana, si mwaka huu, sikumbuki vizuri. Ila Nigeria wenzetu walianza kulipwa mapema kuliko sisi. Walivyokuwa wanalipwa Nigeria, basi sisi wenyewe tukawa tunatamani, lakini hatukukata tamaa kwa sababu ilikuwa ni project ambayo ipo kwa East Africa pamoja na wenzetu wa Kenya nao wale. Kenya tena ndo walikuwa kimbele mbele sana. Umeona? Kwa hata mimi hapa nilikuwa napiga kazi, nilikuwa sijakata tamaa kwa sababu kwamba eti swala la malipo au nini. Kwa sababu nilikuwa naamini mfano Kenya wakianza kulipwa, jinsi ambavyo nilikuwa najua Kenya wakianza kulipwa, afu nikakaa labda miaka 2 au 3 mbele, sisi bado hatulipwi. Nilikuwa na mpango wa kushift account yangu. Nilikuwa namtafuta mtu aliyepo Kenya, nikishamtafuta mtu aliyepo Kenya, then nafanya kushift, umeona, location ya account yangu, maana yake atakuwa kama manager wa hii account yangu. Then akisha shift, na maana anakuwa na uwezo wa kuimonetize account yangu, location ikiisoma wapi? Kenya. Ndio ulikuwa mpango wangu. Oh, lakini alhamdulillah na sisi tumeanza kulipwa. Ni vihela vidogo, lakini huwezi, yani huwezi ukanani ukatajirika kwa hizi hela kwa kweli. Huwezi ukatajirika. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema ni vigumu, labda kutokana na number of views nazozipata, na pia bado sijakuwa sana na followers 10,000 tu. Kwa pia kama bado hujanifollow unaweza ukanifollow hapo, safi kabisa. Sasa acha sasa tupeane kidogo ushauri kwa wale watu wanataka kuanza. Kama unataka kuanza huku Facebook, sasa ushauri wangu mimi kwako, kama una akaunti tu ya kawaida, kitu cha kwanza unatakiwa uiturn, uibadilishe iwe katika mfumo wa professional mode kama ni akaunti ya kawaida. Lakini kwa wale ambao naweza nikasema wanataka aanze upya kabisa, unaweza ukatengeneza page. Kama mimi hapa nina hii hapa mfano, kama hii ni profile yangu ambayo nilikuwa naitumia tu, ilikuwa ni Facebook yangu ya kawaida tu ambayo nilikuwa naitumia kipindi hicho tupo shule nadhani. Lakini nilivyoanza kufanya content creating nikaamua kuiturn on into professional mode. Baada hapo tena ndo nikaja nikatengeneza na page. Kwa hiyo mimi kwa Facebook nina profile ya kawaida na nina page pia. Kwa hizo zote ni zangu jamani, kwa mkiziona zote ni zangu. Naombeni support yenu. Kwa pia hata kule kwenye page kule kuna baadhi ya vigezo ambavyo tayari nishavitimiza, nategemea kufanya nini monetization kwenye page kule na kwenye nitaanza kulipwa. Ehe, lakini bila kusahau kitu kimoja, nataka tusisahau kitu kimoja ndugu zangu ambacho ni muhimu. Utakuta kuna mtu mwingine ana followers hata milioni 2, milioni 3 kwa Facebook, lakini hajaanza kulipwa. Shida inakuwa ni nini? Shida inakuwa pia, shida moja hapo inaweza kuwa ni unoriginal content au umesha violate tayari zile rules. Lakini pia ukiviolate zile rules zao sio lazima sana. Huku kwenye reels huku unakuwa invited.
Hapa naomba tusichanganye jamani, naomba tusichanganye masharti. Mfano kwa Facebook kuna masharti ambayo wameyaweka ili utimize ulipwe, ufanye application ya malipo kwa njia ya in-stream ads, live ads video. Hizo njia mbili ndo unabidi utimize yale masharti. Lakini kuna hii njia ya Reels, bonus na star. Hizi njia tatu hizi, hizi njia tatu hizi jamani, hizi unakuwa invited, yani Facebook wenyewe wakiona juhudi zako za kutengeneza content, kutengeneza vitu gani na vitu gani na vitu gani unavyovitengeneza kwenye mtandao wao wa Facebook, wanakuwa invite. Sasa kwa nini wanakuinvite wewe? Wanakuinvite wewe kwa sababu wameona impact, yani una impact kwenye hiyo nini mtandao wao, ndio maana wanakufanyia invitation. Ndio maana utakuta mtu mwingine ana followers tu 5,000, lakini wameshamuinvite afanye nini? Afanye monetization kwenye hizo video zake, short video zake anazozipost, hizi reels, namaanisha reels. Si mnanielewa jamani? Hapa mambo ndio yako kama hivyo. Hizi ni invite. Mfano kama mimi hapa nimepewa invitation na hawa jamaa na hawa Facebook, ambapo Facebook ndio hilo kampuni la Meta, ndo Meta hiyo. Kwa hapa nilipewa mwaliko. Baada ya kupewa mwaliko wa kwamba sasa nina kitu fulani ambacho naweza nikakifanya kupitia hizo content zangu, umeona, na pia naweza nikafanya nini, nikafanya monetization sasa kwenye hizi content zangu. Kwa baada ya kupewa invitation nikaikubali. Baada ya kuaccept huo mwaliko wako, baada ya kukubali mwaliko wao, baada hapo sasa kuna step ambazo wananiambia nizifanye, sio ngumu. Wakaniambia tu niweke nani, nifanye setup method, yani payment method. Kwa mfano kama mimi nilitumia benki, niliweka maanake ni set njia yangu ya malipo kwamba mfano kama hivi nishazipata hizi dola zangu hizi, nazipataje sasa ili nizishike, maana hapa zinaonekana zipo Facebook. Sasa je, zinafikaje kwangu mimi? Kondo wanakwambia uweke setup nani payment method ambayo mimi niliweka ya benki. Kwa sasa muda ukifika nitalipwa hizi hela zangu, lakini huwa wanalipa, sio kwamba wewe ndo na nani, huwa wanalipa kila mwezi tarehe 21 na tarehe 22. Kwa kile ikifika tarehe 21 na tarehe 22 huwa wanakuingizia hizo hela zako, lakini ili upewe hizo hela zako inabidi ufikishe dola 100. Umeona, usipofikisha dola 100 ndani ya huo mwezi mpaka hiyo labda tarehe 21, hawezi akazituma. Wataziacha, watakusubiria mpaka pale utakapofikisha dola 100. Mfano kama huu mwezi wa 8 usipofikisha dola 100, ina maana watazihold, maanake watasubiria mpaka ufikishe dola 100 mwezi wa 9. Ukifikisha dola 100 ndani ya huo mwezi wa 9, kabla maanake itakapofika tarehe 21 mfano ndio umetimiza hizo dola 100, watakulipa, watakuingizia kwenye akaunti yako. Lakini usipotimiza tena watakusubiria tena mpaka mwezi wa 10 tarehe 21. Usipofikisha hivyo hivyo watakuwa wanakusubiria, watakusubiria mpaka ufikishe. Usipofikisha hawezi akakulipa. Hata iwe dola 99 hawezi akakulipa. Pointi 99 hawezi, wanataka ifike 100. Ikifika 100 ndo wanakutumia hizo hela zako. Zile utakuja kuona. Ila kwa mfano kama umefikisha hadi dola 500 zote wanakutumia. Safi, utaona tu muamala tarehe 21 hiyo, unaona tu muamala wako mapema, umepokea kiasi kadhaa. Kwa bwana, sasa kwa wale ambao tunataka kutengeneza hizo content za Facebook, jamani, tutengeneze, tusidharau sana, tutengeneze jamani. Lakini pia mimi kikubwa pia naombeni support yenu jamani. Bado na namba zangu zipo chini sana jamani. Najitahidi kutengeneza content, sometimes natengeneza content, utakuta hata yani hata zimeangaliwa eti na watu 8 jamani, inakatisha tamaa kwa kweli. Inakatishwa tamaa sana. Yaani utakuta yani umetengeneza content, unasema hii content hii nimetuliza kichwa, nimeumiza kichwa, lakini at the end of the time Unaiposti na kuja napata watazamaji 8 tu mwezi mzima, yani watu 8 kama 8, sio 800, 8, wala sio 80, watu 8 tu ndo wameiangalia na umepata labda like 2 tu. Ukiangalia kwenye monetization pale inasoma 0.0. Hawezi akakulipa kwa watu 8 hao. Ni vigumu. Yaani kidogo namba zisogee. Unaona? Kwa sasa wewe jaribu tu kupiga mahesabu. Viewers kama viewers 200,000 na hawa unapata dola kama hizo hapo 11. Je, inabidi uposti video ngapi ambazo zitafikisha video? Kwa mfano kuna content moja ilikuwa na views ngapi? 2000. Ilikuwa kama na views 2000 mia ngapi hivi. Imagine malipo yake ni dola ni dola 0.10 sijui, ambayo 0.10 ni sawasawa na shilingi 260 ya Kitanzania. Sasa na shilingi 260 ya Kitanzania. Sasa just imagine inabidi utengeneze content ngapi? Umeona? Na mimi content zangu zikienda sana, ni zikipata viewers wengi sana, ni 700,000. 700,000, 900,000, zinaishaga 900,000. Moja tu ndo nilibahatikaga, ilikuwa kama bahati, kwangu ni bahati. Ndo ilienda viral sana mpaka ikafikisha milioni 2, viewers milioni 2 na point. Lakini mimi content zangu kawaida zikienda sana ndo viewers 700,000 mpaka 500,000. Yaani hiyo ndo imeenda, yaani hiyo ndo nasema leo kweli content yangu imeenda viral 500,000, 700,000 mpaka 900,000 ndo zinacheza hapo. Milioni 1 kipengele sijaifikisha. Sijaifikisha milioni 1, ni 700,000, 900,000 inaishia hapo. Unaona, kwa ni ngumu hela, yani kufikisha hizo dola 100. Nikisema mfano kama dola 11, nani dola 100 mtu anaweza kaziona chache. Lakini angalia video zako, je, unafikisha unakula views wengi? Ndio shida inapokuja hapo. Unaona? Kwa unaweza ukala viewers wako 100,000 una dola 5 tu au dola 4 point au dola 3 point. Pia inaweza ikafika hadi dola 2 point kutokana na matangazo yaliyo display kwenye account yako. Unaweza kuta pia umekula views wengi lakini malipo kidogo sana. Kwa cha kuomba, nachowaomba ndugu zangu ni popote pale utakapoona video, support yetu ndio hiyo. Ndio maana pia mimi mnionagi kule TikTok kule kwenye masuala ya kuombaomba gift sana. Sina sana, huwa nakaaga lakini live. Kuna baadhi ya watu ambao wapo ni mashabiki zangu wapo huko Facebook, lakini pia wapo kule TikTok. Mara nyingi huwa nikiingiaga live kule huwa napigaga story sana kule nao, tunakesha nikiwaga free. Lakini kama sasa hivi pia jamani, tunahangaika pia na mishe za kitaa, michongo ya mtaani. Kwa hiyo huwezi ukategemea eti huku hivi na hivi, lakini huwa pia tunatenga muda kutengeneza content na kuzi upload. Lakini pia huku nafanya mishemishe zako za kitaa, ukija kujumlisha na huku maisha yanaenda. Kwa kama kuna watu pia na michongo inayoeleweka, jamani, tupeane michongo. Msije mkasema mimi na hela, mimi sina hela. Tupeane michongo. Tupeane michongo kabisa. Lakini nadhani bwana nimewajibu watu wa nani, watu ambao walikuwa wananiuliza hilo swali. Lakini pia baada ya hii video nitaandaa video nyingine kuelezea yale masharti yale, jinsi ya kuyafuata yale masharti yao yale ya Facebook yale. Nitakuja nielezee vizuri na yenyewe ili kila mtu aelewe, ili mtu sasa aamue. Yani yeye mwenyewe aamue. Lakini pia kitu kingine, kama mimi hizi content, umeona kama hizi vinani, kama hizi content hizi, watu wengi wanajiuliza huwa sio nazi 1 2 3 1 2 3 hapa. Jamani, mimi hizi content nilizitengeneza ilikuwa ni mwezi wa 11 mwaka 2023. Nilitengenezaga memes kama hizi nyingi sana, nyingi sana, alafu nimezihifadhi.
Nitengeneza memes zaidi ya 800, sio mongo, zilikuwa ni zaidi ya 800. Umeona, zingine zipo ndani, yani zingine bado sijaziposti. Kwa sababu gani? Naangalia pia na mada zilizopo mtandaoni. Umeona, ndo madhara pia ya kutengeneza content mapema hayo. Umeona, kwa hiyo utakuta nashindwa kuziposti kwa sababu mada au content au idea ile haiendani kabisa na mazingira yaliyopo kwa sasa hivi mtandaoni. Umeona, kwa sometimes inanibidi tena nikae nitengeneze tena content mpya, natengeneza tena content mpya ndo naziposti. Kwa zile za ndani tena zinadorora. Lakini kidogo mtandao nikiona umetulia, hamna zile trending mada hivi na hivi, ndo huwa naziposti. Kwa sababu ukiposti tu hivyo hivyo, ndugu yangu, usishangae hauna views hata mmoja. Kwa sababu pia mtandao huwa una promote, unafanya organic promoting ile ya content pia ambayo ya idea au hashtag ambazo zipo nini, zipo on trend. Kwa hiyo sisi tunajaribu pia kwenda na trend hiyo. Kwa sometimes mnaweza mkaona mbona kama vile mnatoka kwenye mstari wenu, jamani, ndio ipo kama hivyo. Yani hiyo ndio hali halisi. Ndio unaweza kaona mbona tena watu wote, ndio utakuta content creator huyu labda anazungumzia hiki mada ile ile, yani utakuta content creator Tanzania nzima wote anazungumzia mada moja, kwa sababu ndio mada ambayo ipo kwenye trending. Ukitoka tofauti na hapo upati kitu. Umeona jamani, kwa maisha yapo kama hivyo huku mitandaoni. Lakini pia maisha bwana, maisha asikutishe mtu, asikutishe mtu kwa maisha ya mtandaoni, asikutishe mtu kwa maisha ya mtandaoni. Narudia tena, asikutishe mtu kwa maisha ya mtandaoni, especially maisha ya TikTok. Especially kwa maisha ya TikTok, asikutishe mtu kwa maisha ya TikTok bwana. Maisha ya TikTok ni maisha ya kawaida. Nao ni watu, kwa sababu nasema hivyo kwa sababu mimi kuna baadhi ya matiktoka wakubwa tu ambao nakutana nao mishemishe kitaani, yani kwenye harakati zetu za kitaani, lakini ndio maana wanaitwa content creator, maana wana create kitu. Umeona? Ushauri pia kwa dada zangu, huwa mnajilegeza sana kwa watu kama hao. Usije ukamwacha bwana wako eti kisa umemwona jamaa wa TikTok. We dada zangu, acheni ya mambo, acheni kabisa. Usije yaani umefanya makosa makubwa sana, kwa sababu zile ni pretending tu. Japokuwa wapo ambao ni uhalisia kabisa, ni mtu ni uhalisia kabisa. Na kule kule TikTok kupitia kuomba gift, kuna watu wanapiga hela ndefu sana. Watu wanapiga hela ndefu mpaka 400,000 kwa siku mtu anaingiza kupitia yale yale maombi yale, tuma gift, tuma gift, tuma gift, tuma gift, tuma gift, tuma gift. Haya, ngoja nikupe hesabu ndogo sana. Mfano, kuna kwenye reward zile za TikTok, kuna reward moja inaitwa, yani kuna zawadi moja inaitwa rose. Ile rose ile ambayo ni kama coin moja tu hivi, ile rose ile ni sawa na Tanzania shilingi 33. Sasa kuna mtu hizi rose hizi ndugu yangu anakusanya mpaka 10,000. Rose 10,000. Kwa chukua rose 10,000 zidisha mara 33. Jamaa anakuwa na shilingi ngapi hapo? Piga hayo mahesabu. Anakuwa na shilingi ngapi? Rose 10,000 zidisha mara 33. Chukua moja mara tatu ongeza sifuri nne. Unapata mtu ana 300,000 hivi. Kuna reward nyingine inaitwa Simba, thamani yake ni kama shilingi 200,000 hivi. Kwa acheni utani. TikTok pia hela ipo kupitia zile gift. Lakini inabidi upate mareward, yani wale watu wako wa kugift, magifta wa kutoka nje. Ukipata wazungu wako kadhaa huko magift, hapo utaenjoy. Lakini wabongo wengi huwa tunapiga hizo rose nini, huwa tunapiga. Hata mimi nawagift sana watu, kwa sababu kuna sometimes mwenyewe napata hizo rose, utakuta nimeingia live, kuna baadhi ya watu wanajitahidi wananitumia hizo rose. Sasa utakuta mtu una rose labda 10 ambazo sasa na shilingi kama 300. Sasa ndugu yangu 300 ndo uka withdraw jamani.
Unaamua na wewe kutoa kama gift kwa watu wengine, unawa gift fresh, maisha yanaenda. Kwa ni kama kikoba tu, ni kama kikoba fulani hivi kwamba bwana tunamchangia mtu fulani atoke. Ndio mambo ya huko nani yalivyo, ya huko TikTok yalivyo. Kwa watu wa Facebook ambao walikuwa wananiuliza kuhusu malipo, nadhani nimewajibu hivyo. Lakini pia nitakuja niongelee kwa nini huwa navaa mask. Watu pia wengi sana wameniuliza kwa nini navaa mask. Nitakuja kulijibu ila asanteni sana bwana ulionisikiliza video mpaka mwisho. Shukrani sana. Kama kuna mtu ameangalia hii video mpaka mwishoni hapa, basi nakuomba uni inbox. Nitakugea vocha, nitakugea vocha tu, hela ya vocha. Sikwambii ni shilingi ngapi, ila nitakugea hela ya vocha. Najua hii video ni ndefu sana. Sasa ni kama kuna mtu anaweza kaangalia mpaka mwisho. Kwa utakayeangalia inbox,